Hello guys, Kadala team, mambo vipi? Mpo poa? Unapoamua kufanya biashara ya kuku, ya ufugaji wa kuku, kwanza unatakiwa uondoe soni. Ondoa soni katika face yako, ondoa soni katika uso wako, ondoa aibu. Soni ni aibu. Toa aibu katika maisha yako, kwako generally, toa aibu. Unapofikiria kuanza ufugaji, jua wewe ndio utakayetafuta masoko. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite, Mama Tanzania, Mama Africa. I love you so much. Oh, mama, oh mama, my motherland. So, ninachotaka kukusisitiza, kuingiza vifaranga, kuingia kwenye ufugaji ni jambo la kwanza, lakini kutafuta masoko ni jambo la pili. Hii ni specifically for the guests, kwa wale wageni, kwa wale ambao wamekuja tu hawana muda mrefu hapa. Waliotangulia wanajua tumekuwa tukiongea tukipeana mawazo mawili matatu. So tafuta masoko my dear, tafuta masoko dada, tafuta masoko mama, tafuta masoko kaka, tafuta masoko baba, usione aibu. Wapi utapata masoko kwa ajili ya kuku wako? Unajua wiki 4 sio nyingi. Sio nyingi kama vile wiki 4 ni zinakimbia sana, siku zinakimbia sana. So kufumba na kufumbua hapa tayari ushafika, unatakiwa soko. Sasa tafuta masoko. Soko la kwanza ni ile area unayoishi, around yourself, around your house, majirani zako. Lakini angalia, sio kila jirani ni mwema kwako, na ndio maana mara nyingi wanasisitiza prayers matters. Prayers matters. Kila unachokifanya, kwa kila unachokifanya, in everything you do, in everything you are doing, keep God first. In everything that you are doing, hey, don't forget. Don't forget your God. Mungu ndo atakusaidia kwa kila jambo. Hivi Mungu angesema kwamba usiku ule wa manane atufungue macho ya rohoni, alafu tuangalie kinachoendelea, sidhani kama kuna mtu angesurvive. Tungezimia jumla, alafu ingekuwa ndo imetoka hiyo. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sio kila jirani yako ni jirani mwema, na sio kila anayecheka na wewe usoni basi anakupenda. Wangono wanasema hivi, iheka pa mlomo mumtima itimba lungi. Anacheka hapa usoni hapa, lakini moyoni anatamani kama achukue mshale akuchome hivi. Anatamani kama achukue kisu akudunge hivi. Anatamani kama akupoteze kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo sio kila jirani unayemuona hapo unaye ni jirani yako, my friend. Others are your enemies. You understand? So you have to be very careful. Kwa hiyo utafuta masoko. Masoko, soko la kwanza ni eneo lako unaloishi. Wadokeze watu wawili watatu ambao unawaamini, wao watatangaziana. Wadokeze tu, jamani mimi nafuga kuku, nitaanza kutoa taarifa fulani. Uzuri wa broiler, unajua hata tarehe ya kuanza kuwatoa, kwa sababu ni wiki 4. Kwa hiyo kuingiza tarehe 1, unajua mpaka tarehe 1 ya mwezi unaofuata kuku anatoka. Kwa hiyo unaweza ukawaambia na ikafika ile tarehe watu wakaanza kupata huduma. Kwa hiyo waambie watu wale maswahiba wa karibu wale, wao watatangaziana. Lakini tunza bidhaa yako iwe nzuri, bidhaa yako iwe bora. Unajua kizuri kinajiuza, eh? Alafu kibaya kinazagaa. Kwa hiyo wewe tengeneza bidhaa nzuri ambayo hautatumia nguvu kubwa kupata soko. Wakinunua watu 10, 20 hao wanatosha kabisa kuwa mabalozi wako. Wani kwanza wakiona tu kuku, umenunua wapi kwa fulani hao? Kwa fulani, wapi kwa fulani. Kwa hiyo utakuta yani watu wanajitangaza, kizuri kinajiuza jamani, chenyewe kina, yani hautumii nguvu kubwa. Kwa hiyo angalia sana majirani zako, alafu nenda kwa vijana wauza chips wale vibanda vya chipsi, nenda kwa kina mama ntilie wanapika supu, nenda kwa mama ntilie, lakini nenda pia hata kwenye, kama una kuku wengi sana, nenda hata kwenye mahoteli, familia wanakula kuku. Broiler wanakula kuku, yani familia aina zote wanakula broiler kwa sababu ni bei ambayo ni affordable. Kwa hiyo kila mtu anaweza kanunua broiler. Kwa hiyo zunguka kwa mama ntilie, zunguka kwa wauza chips, usione aibu. Habari za leo kaka?
Labda unaweza kununua labda chips pale kavu, hata kavu za buku tu, ukawa unakula, ukamwambia kaka naomba tuongee, anakuja. Unachukua na kasoda kako umekaa pale unakunywa. Naambia kaka, nimekuita nina shida. Mimi mwenzako nauza kuku na broiler. Una broiler unauza shilingi ngapi? Nauza 9,000. 9,000 wanapatikana wapi? Unamuelekeza vizuri. Yule ana timu yake ya wauza chips wengine, naye atawaambia. Akija akiona kuku wako ni wa maana, mzigo wa maana, atawaambia wengine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hilo soko litacirculate na litaendelea, litaendelea, litaenda mpaka mwenyewe utashangaa kabisa. Wanakuja timu ya watu hapo, kuku wako wameshaisha. Next time utaongeza, utaagiza kuku 200. Kwa hiyo soko ni muhimu sana, soko ni muhimu sana. Usije ukathubutu unaingiza vifaranga alafu wewe ni mtu wa hivi, wa kuinama hivi, unaona aibu, atanionaje, atanisikiaje? My friend, hey, kalagabao. Nataka nikwambie kuku hao watafika umri wa kuuzwa, hauna soko. Alafu sasa chakula kuku wanakula vibaya mno kwenye huo umri, wanakula kadiri kuku anavyokuwa ndivyo kiasi cha chakula kinaongezeka. Kwa hiyo wewe utaingiza, utanunua chakula kingine tena kwa ajili yao. Ukichemsha tu hapa pumba ya mahindi au ya mpunga, sijui ukachanganya, wanarudi nyuma kasi kwa uzito. Ukishika hivi kama karatasi tu, manyoya tu mengi, lakini kama karatasi tu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Stress kubwa sana kwenye kuku ni gharama ya uanzishaji wa mtaji na chakula chao, lakini na soko. Anza mapema ili usipate shida. Anza mapema ili usipate shida. Una kijana wako wa kazi hapo, una baskeli, unampa asubuhi, anaenda nao sokoni kule. Watu wananunua kule asubuhi asubuhi sokoni, anarudisha tenga. Hivyo hivyo, pengine na jioni anapeleka sokoni, anarudisha tenga. Sokoni nako ni soko lako pia. Unaona? Sasa kule sokoni unaweza ukapata mtu unauza shilingi 9,000, mimi nipe kwa shilingi 8,000, nichukue wote. Sawa. Ni faida kwa sababu kama wewe bei yenu huko ni shilingi 8,000, alafu akakwambia 9,000, alafu akakwambia nipe kwa shilingi 8,000, umwachie hiyo buku achukue kwa bei ya jumla, ukubali kwa sababu anakuondolea stress, anabeba wote kwa mara moja. Baada ya kukaa kusubiri, anabeba wote kwa mara moja, unaagiza mzigo mwingine na wengine wanaendelea kukua huko. Ile ya pamoja, mimi hata mteja akija anataka 40, 50 kwa 9,000 nampa. Wote 100 nampa kwa 9,000 kwa sababu ananiondolea stress. Lakini anakuja shilingi kuku mmoja mmoja, watano, watatu, anataka wewe sio bei ya jumla hiyo. Bei ya jumla mimi kwangu kuanzia 50, akichukua 50 nampa kwa shilingi 9,000. Lakini bei yetu huku sisi ni shilingi 10,000. Kuna mtu hapa nilisema mimi bei yetu shilingi 10,000, akaja na mdomo mkubwa. Wewe 10,000 wapi? Usidanganye watu. Wewe ni mpuuzi, una akili kichwani. Unanibishia nini mimi ndio huko nafanya kazi? Wewe unanibishia unaishi na mimi? Unajua eneo ninaloishi lipoje? Unajua watu wake wapoje? My friend, mimi nazungukwa na viwanda. Nazungukwa na viwanda, nazungukwa na mbuga za wanyama, nazungukwa na game reserve, if you must know. Sio kila kitu tu unabishi, kila kitu tu unabishi. Why are you like this? Unabishi nini sasa? Mimi hii channel yangu sio ya kuongea propaganda, sio ya uongo. Channel yangu mimi ni truth. Nothing but truth. Nauza 10,000 vifaranga kuku wangu akishafikia umri. Sasa nikupe habari. Nyumba yangu mimi hii hapa, alafu jirani yangu ambaye tunashare ukuta, yeye anauzaga 9,000. Sijawahi kuuza 9,000 na siuzi 9,000 kwa sababu mwenzangu anauza 9,000. Bidhaa zetu hazilingani. Nauza 10,000 na wateja watamaliza kwanza za kwangu ndio wataenda kwake. Upo. Upo shosti. Malengo, yani ni malengo. Ukiwa na malengo yako utalisha vizuri ili kwamba usikae sana sokoni. Kukaa sokoni nako kuna kupotezea muda na kuna kupotezea pesa. Kwa sababu muda mrefu uko na biashara moja nini. Ndio maana wafanyabiashara wengi wa bidhaa za vyakula hivi nini nini, anakuambia kama mchele sasa hivi si mchele umepanda sana, wengine wanauza mpaka shilingi 3,500. Huyo wewe unauza 3,500, mchele wako unakaa nao mwezi mzima hujaisha. Mwenzako anauza 3,000, ndani ya wiki amemaliza mchele, anaenda kuchukua mwingine, ndani ya wiki amemaliza. Wewe mwezi, wiki 4 mwenzako ameshaingiza mara 4. Nani ana hasara hapo? Si ni wewe ambaye umeng'ang'ania shilingi 3,000 hivyo ng'ang'ana? Wapi? Tumia akili, unasoma ramani, unasoma nyakati, unasoma alama za nyakati. Unauza bei kulingana na wewe mwenyewe mazingira yako unaona anaendaje. Jamii huwa inabadilika na wewe badilika ili kwamba uweze kufanikiwa. Jamii ikibadilika na wewe badilika. Ikienda hivi na wewe nenda hivi. Lakini kwenye soko kama bidhaa yangu ni bora kuliko ya wengine, siuzi bei ya chini, sipunguzi bei. Upo?
Mimi nawapenda sana. Karibu sana. Kama una swali basi uliza hapo chini, mambo mengine yataendelea. Darasa linaendelea, kuna watu tayari wameshaingia darasani. Utaratibu ni kulipia, alafu unaanza masomo mara moja. Nawapenda sana, barikiwe.